Wa Bongo TV tupo katika eneo la tukio. Vyombo vya usalama vipo mahali hapa, ngoja tupate taarifa zaidi.
Kweli afande, nikimtizama naishiwa pawa. Amefariki lakini hana hata damu. Hebu mtizame. Anaonekana amekufa na kiu, hajanywa maji. Cheki, cheki, usiogope, mwangalie tu. Cheki.
Sawa. Naomba muagize ambulance umpeleke mochwari.
Mimi?
Wewe na wewe. Sawa?
Lakini afande, mimi nilikuwa namdai huyu.
Fanya nilichokutuma. Na yule mkubwa pale mumwaishe haraka iwezekanavyo hospitali. Sawa?
Sawa afande.
Madelozi. Naomba muangalie pale mkubwa. Yeah. Usiku. Na hapo leo ona uwaumi ni askari amepoteza maisha na kuna mkubwa wangu wa kituo amepata majeraha kidogo katika tukio la usiku. Kwa hiyo mengi zaidi tunategemea mkubwa akishapata matibabu atatuelewesha kitu gani ambacho kilitokea na wananchi watajua.
Kwani chanzo ni nini? Au wanadaiana au
Kwa leo inatosha. Naomba niishie hapo.
Wananchi wataka kufahamu afande.
Asante, asante. Asante. Asante, inatosha kwa leo.
Serikali ya sasa hivi ninavyojua mimi, hapo ndo washaangalia, washafanya uchunguzi, washamaliza, hawana lolote la kufanya. Ngoja mimi niondoke nikampikie mume wangu.
Nikiripoti kutoka katika eneo la tukio, ni mimi mtangazaji wako Zainab Abdurrahman wa Bongo TV.
Vipi, unaweza kutuambia chochote kilichotokea katika usiku wa tukio? Na nini sababu iliyofanya mpaka wewe ukawa umeumia na mwenzako kufariki?
Naweza nikawaeleza.
Wananchi wanataka kufahamu nini chanzo, nini sababu?
Yaani tulikuwa tumepitia sehemu kidogo baada ya mwenzangu kupandishwa cheo. Tukawa napitia kidogo tukajifariji au kufurahia. Basi baada ya hapo tulifurahia pale tukatoka. Tulikuwa tumelewa sana na mwenzangu, mimi nikaamua nikamshika. Tukawa tunasindikizana kuelekea nyumbani. Basi tukapita, kuna sehemu kuna kaukuta huku na kuna kaukuta, kuna kakiza kidogo. Tukawa namwambia mwenzangu twende tuwahi nyumbani. Basi mimi nisogelea kwenye upande wenye giza, katokea kijana mmoja kwa spidi, sikubahatika kumuona vizuri, akanipiga na kitu kizito kwenye kichwa. Mimi nikadondoka chini. Basi baada ya kudondoka pale, akawa ameenda kumshambulia mwenzangu. Basi baada ya kwenda kumshambulia, mimi nikakaa chini pale, nikakumbuka kumbe nina simu mfukoni, nikatoa simu. Baada ya kutoa simu, nikachukua, nikaamua kuiba picha moja mbili tatu, nikawa namvizia na kumpiga.
Au ni wivu wa mapenzi, au mko mnagombania kitu, au wewe hukupenda mwenzako kupandishwa cheo?
Hapana, sio mipango. Mimi ningekuwa na mipango nisingeenda kufurahia naye.
Unaweza kufanya hivyo kwa sababu mwenzako kapandishwa cheo, labda ukawa umejisikia vibaya.
Hapana.
Naomba nizione hizo picha. Tunataka tujue.
Natosha, naomba tupishe kwa leo.
Kutokea hapa hospitalini ni mimi hapa ripota wenu kutoka Bongo TV. Asante.
Afande, subiri subiri. Unajua afande, unajua huyu mkuu wetu huyu katika hili tukio hili anahusika.
Afande, hivi una akili timamu kweli wewe?
Sikiliza nikwambie, kama umemsikiliza vizuri lakini huyu afande anahusika. Eti anakwambia walikuwa sehemu kwenye giza. Umeona? Yeye akapigwa na kitu kizito kichwani, akaanguka sasa akazimia, si ndio? Baadaye amestuka, kachukua simu akaanza kumrekodi huyo anayefanya mauaji. Kwa nini asiende kumsaidia mwenzake?
Nisikilize, kama ulimsikiliza vizuri pale.
Ndio.
Alipigwa na kitu kizito. Sasa nguvu za kwenda kuamka kumuokoa mtu na nguvu za kurekodi video ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano umepigwa kitu kizito, utaweza
Sasa ndio mpaka unipige kichwa.
Ah, hebu tuondoke bwana. Wewe.
Kwani usingepumzika nyumbani mpaka hali yako itapokaa sawa? Hii kesi tuachie sisi. Sisi tutaifanya na kila kitu kitakaa sawa. Wewe ungepumzika nyumbani.
Haja ya kupumzika kijana, sawa?
Sawa.
Unaona hiyo picha hiyo? Kijana akamatwe kwa gharama yoyote kwa kuanzia sasa hivi. Sawa?
Mwisho.
Lakini mkuu, kwa usalama wako.
Amrisha vijana ingia mtaani, huyu mtu apatikane.
Sawa afande.
Kamata yeye na yoyote ambaye yuko karibu naye. Sawa?
Sawa afande.
Sawa.
Huku. Wapi? Harakisha, harakisha.
Tupo karibu tunakuja.
Mimi nipo eneo la tukio.
Afande.
Sawa sawa, haraka. Harakisha.
Jambo afande.
Jambo afande. Wewe mwenzenu kwa. Wewe. Wewe. Sasa eneo ambalo tunatakiwa
Afande.
wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakunya afande.
Wewe una akili timamu kweli? Akili wewe.
Jana makanda ya kwa Mama Ngodo tumboni alikuwa anafanya kuru kuru kuru, sijalala kabisa afande.
Na ndio maana kichwa chako kuru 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 kuru.
Unaniumiza afande.
Sawa, sikiliza sasa. Eneo tushafika. Tunatakiwa tuingie, make yule kijana maskani yake ipo hapa kati kwa taarifa ambazo amezipata. Kwa hiyo sasa nyinyi wawili mtapita hapa. Wengine tutapita huku, sawa? Na nawaambia kitu kimoja.
Sawa afande.
Hii mission nawapa dakika 10 tu, hiyo imeisha.
Sawa afande.
Tukutane hapa ndani ya dakika 10 tu, sawa?
Anatakiwa akiwa hai au amekufa?
Wewe una akili kweli wewe?
Nauliza afande.
Anatakiwa hai au hapa ndani ya dakika 10, sawa?
Haya.
Haya, potea. Wewe huku, huku. Na huyu. Kila mapande machizi hapa.
Maria, yaani mimi nikiambiwa nichague maharage au wewe, aisee haki na kuchagua wewe. Acha wewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu
Afande.
naongea na simu.
Mkuu yuko wapi?
Naongea na simu. Fanya tu hivyo kwa sababu mimi yaani muda wowote hapa nitakuja huko.
Jambo pale.
Kwa sababu unajua nini?
Wewe.
Afande, jambo afande.
Jambo pale. Vipi? Mbona mikono mitupu?
Sijafanikiwa kumpata afande. Sijafanikiwa kumpata kwa upande wangu.
Fanikiwa kumpata hamjamkuta au mmemkuta ameshindwa kumkamata?
Aisi alikuwa anajua ujio wetu. Atakuwa amesanuka mkuu.
Wewe ulienda kweli?
Nilienda mkuu, ila sura yake nimeisahau.
Hivyo una akili kweli wewe?
Maria, nitakupigia Maria.
Maria atakupigia. Wewe una akili wewe?
Au ni
Haya, wote kituoni. Sawa?
Sawa afande.
Kituoni pa juu.
mkuu yupo?
Yupo ofisini. Nyie nimesema njoeni kesho.
Ambia mje kesho asubuhi.
Tena afande kesho.
Ndio.
Jana tumekuja katuambia kesho.
Wai kesho asubuhi.
Tumekuja tena leo tena unasema tena kesho. Tena afande jamani, sisi tunatoka mbali wenzio. Tena leo unasema kesho.
Kesho asubuhi. Kesho asubuhi.
Utuonee huruma. Hapana.
Bye.
Nini taarifa huko?
Kuu. Tumeenda maeneo yote ambayo tulitegemea tutamkuta yule kijana, hatimaye hatujamkuta. Ila bado hatujakata tamaa, tutaendelea kumsaka mpaka tutampata. Hata hivyo bado tunaendelea kufanya upelelezi tujue tutampatia wapi.
Kafa mwingine tena.
Mwingine. Sasa ananichanganya, si kafa na yeye hajanywa maji au alikuwa anakunya? Msipoangalia mtanipoteza hata mimi. Sasa usipojiangalia utafata wewe, jishikilie.
Afu mimi nakwambia haya mauaji ya kuwa na usiku.
Kumgombanisha mkuu au unataka madaraka nini?
Haya, wewe endelea kujilegeza. Akitoka wewe unafuata wewe.
Utakupotea mawe hapa hapa. Utaandika hapa hapa. Ukufurumua.
Na tabasamu usoni, huzuni moyoni, nazuga na cheka, ila machungu hamyaoni. Hamjui sababu, jawabu mtapata tu. Simlikosa adabu na jitabu mtaipata tu. Kisa sifa, madaraka, pesa na cheo cha juu, mkamfanyia unyama kinyama kutaka ukuu. Ninge kaenda na mkabaki nye kazini, mkabadili ajenda, mkazani hatutobaini. Miezi miaka ikaenda, mkanieka simba zizini. Ajabu mkanipenda, hamkujua nahitaji nini. Hii dunia ina siri, mimi sikutaka kwa katiri na vitendawili. Jibu mtapata, subiri. Si nilianza na moja, huyu sasa wa pili. Sijui idadi wangapi wala siwezi kutabiri. Nilifuta chozi nilipomaliza kulia, kisa uongozi mnajaribu dunia. Nikaweka pozi na moyoni nikajapia, kifuatacho dozi kwa alofanya nkalia. Wasona elimu kuhusu vita ndo tusiotaka amani. Sifa kisasi aishi na kusi sitamani. Ngejua hii shida ningesamee zamani. Ngemwombea dua dadi ingetosha kumchomea ubani. Hasira hasara, mekuwa mfuasi wa shetani.